Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, kwa majina naitwa Mohamed Sheri Kuakua. Jina la kisanaa naitwa Mudi Mnyama. Tumeitana hapa leo kwa ajili ya ndugu zangu wote tulioshiriki katika movie yetu ya Bodyguard Killer. Bodyguard Killer tumecheza movie hii kwa mazingira magumu sana, kwamba wengi tulioshiriki hatukuwapatia hata shilingi 100. Zaidi zaidi vinauli vidogo vidogo, lakini tulivyotoa ndani ya mwezi mzima tumepata kidogo vimapato. Tunataka tuwapatie ndugu zetu ili wapate na wao wapate nguvu ya kufanya kazi nyingine. Vile vile kuna jiwe lingine tunaliandaa, ndio maana umeona huo msuko. Kesho tunafyatua kazi yetu nyingine, tuna roll. Kwa hiyo namwachia ndugu yangu Buda hapa ajaribu kuwaita washikaji kadhaa tupate riziki kidogo.
Yeah. Mi nashukuru mnyama mkali. Mi kwa jina naitwa Buda Mkaksi na ni chafu, yani chafu chafu ambayo yani chafu kabisa, au sio bwana? Na movie yetu kama jamaa alivyoizungumzia ni Bodyguard Killer, ni movie ambayo inazungumzia maisha ya mtaa. Umeona? Kwa sababu sisi tumekuja kwenye hili soko kidogo, nataka tubadilishe ili hata mtu ambaye yuko katoka Marekani anataka kuangalia movie, au sio bwana? Anatakiwa ajue kabisa kwamba movie za mtaa, kwamba Mwananyamala ikoje, sio zile movie za chumbani, sebleni, si huyu kamsuta nani, sisi tunafanya movie ngumu, au sio bwana? Chini ya director hapa Ansi wa leo ni mtu mmoja hatari sana, anaweza kaongea hata mawili matatu.
Bwana, mimi naitwa Hassan Rajab ama Hans wa leo, ni film director, ni filmmaker. Ni tumeshiriki katika kuandaa hii Bodyguard Killer na watu wengi tu, ndio maana leo tumekutana hapa kwa pamoja ili kupeana moyo ili tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Unajua watu wengi walijitoa wakati tunafanya hii kazi. Kwa hiyo mimi pia niwashukuru ndugu zangu hapa kwa kuthamini, kwa kukumbuka mchango wa watu. Unajua ni watu wachache sana ambao wanaweza kukumbuka. Umeona, hasa ikija katika swala la kipato. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi niombe tu tuendelee kushirikiana na kazi zinaendelea kuja kama hivyo, na kama mtu bado hajawahi kuiona hii movie ajaribu kuiangalia. Ni movie kali sana na imani atajifunza vitu vingi. Kwa hiyo ni hivyo.
Na tusiongee sana kwa sababu mimi sio mwongeaji. Nitapenda ndugu yangu hapa mnyama mkali ataita tu majina, watapita watu ambao wameandikwa hapa, watapata riziki zao hizi 200 300 tutagawana kama ilivyo, afu mambo mengine yataendelea. Bwana mnyama, nakukaribisha.
Kingine zaidi kwamba katika jiwe ambalo tunataka tuliandae, huyu mwanangu tumekuwa kama partner naye dogo ambaye ni mbishi na anakuja vizuri tena vizuri mno, na wako wengi wasanii chipukizi ambao wanakuja vizuri, ila wasanii wengi wakubwa wakubwa wale wamekuwa watu wa kujivuna, wamekuwa watu wa kujiangalia sana.
Sasa.
Na sisi tunachokifanya ni kwenda kuwapiga kwamba kuonekana sisi tunataka tufanye kazi. Shaelewa mwanangu? Kwa sababu sisi wadogo, lakini sisi tunataka tuoneshe kwamba sisi tunalifanya hili jambo, sio kwamba tupate hela.
Yeah.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo mazingira ambayo tutakayofanya sisi, labda mwanangu uzungumze kidogo, uambie Watanzania namna gani tulivyojipanga na kwa kesho tunaingia location tunafanya nini.
Okay. Yaani kwa upande wangu mimi sina cha kuongea sana zaidi, niongee kwa tunaenda kufanya kitu kimoja kikali na kitu ambacho
Shia. Shia nimalizie ma.
naamini kitakubalika na kila mtu.
Bwana mnyama anasemaje?
Kwa hiyo mimi sina comment nyingi wala siwezi kusema vitu vingi sana mpaka kitu.
Sawa kabisa. Bara lako linafahamika, nakubali. Basi Buda, ulikuwa unasemaje?
Mimi nataka niwaambie tu Watanzania ambao wameikosa hii movie, na hii movie itaanza kuuzwa mkoani na kila basi ambao utakuwa unapanda itakuwa inauzwa kwenye hilo basi. Lengo letu ni moja, kuweza kuisimamisha sanaa, kwa sababu si hatupo kwa ajili ya kuangalia bado tupate mahela mengi, no. Tunaangalia kwamba uwezo tunao, kwa nini tukae nao? Tunataka tuwaoneshe Watanzania kwamba sisi tunaweza, na ndio maana movie zetu zinazungumzia sana street. Street yetu tunaangalia inaelimisha na pia inafundisha, sio ile movie unaangalia street ya maana ya mwisho hujui ni nini. Sisi hatufanyi ile movie ya chumbani, sebleni, si huyu kamsuta nani, tunafanya ngumu nyeusi, ngumu nyeusi, au sio bana? Ndio maana anaitwa Buda Mkaksi aka Mtukutu. Sasa ukiangalia kwenye movie utajua nimefanya nini.
No.
Ndugu yangu mnyama mkali anajua balaa jinsi iliyofanyika.
Vichwa tunavyo, vichwa tunavyo. Kuna kichwa chetu cha kwanza kinaitwa Zungu. Huyu Zungu Tanzania ni mwanangu sana. Zungu we. Zungu. Njoo jembe langu, njoo njoo njoo. Hii nauli basi. Huyu ndo mwanangu Zungu bwana. Naomba kwamba chochote kwa Tanzania.
Kama kawaida hapa, yani katika Bodyguard hapa tumefanya mambo, yani watu wategemee kuangalia vitu vya ajabu, na tunaendelea kufanya vitu Kutokana na upinzani uliokuwepo katika action. Kwa hiyo watu tunajizatiti zaidi kwa ajili ya kupambana na watu kama hao na kufanya vitu vya ajabu.
Yeah.
Hakuna noma, sisi tunaua.
Zungu anachinja tu. Sawa kwako. Haya, kuna kiongozi wetu mwingine hapa, yeye ndo alitushika mkono sana katika game. Tunamkubali sana na anatuongoza vizuri kiukweli, anaitwa Maganga. Maganga Juma Dole. Huyu ni mtu mmoja mkubwa sana toka hizi hizo movie za mapigano, mapigano gani ile?
Shamba kubwa, yani kitambo sana.
Msukosuko. Msukosuko, shamba kubwa, yani huyu ni mkongwe katika game.
Ni legend sasa.
Tunamkubali sana. Hii ni changamoto yake kidogo.
Ila sasa ubaya wake huyu bwana zeeki.
Huyu azeeki.
Yani kila unapomuona.
Huyu legendary. Hii nauli basi. Unaweza kuongea mauli matatu kidogo.
Mimi nashukuru nilikuwa pamoja na ndugu zangu na nitaendelea kuwapa moyo.
Atakata, usionyeshe 2000.
Nashukuru sana, asanteni.
Hapa anayefuatia anaitwa mtoto mmoja ni chipukizi, naye ni balaa. Balaa lake tunalifahamu, ukitaka kumfahamu zaidi angalia hii. Walioangalia wanajua. Anaitwa Bonsina, mtoto ambaye tumempigia simu toka juzi, kaja kutoka Marekani, alikuwa anaimba, kaja leo, kwa hiyo kadondoka kwa sababu ya kazi hii tu kupata bahasha yake. Kama lolote zungumza Bonsina. Na kazi yako hii mkononi.
Watanzania na mashabiki zangu ambao mnanipenda, mnaopenda kwenye mziki, mimi bwana ni Kilaka. Kama unaona kaka zangu Buda Mkaksi, Mudi Mnyama, nyama kama ile nyama ile ya nyati. Aliniita mdogo wangu, kabla hujaenda Marekani, tunajua unataka uende Marekani ukafanye show America Got Talent, ila kuna kazi yako kwenye movie ya Bodyguard Killer. Nikamuuliza blaza Buda kweli? Ananiambia mdogo wangu, ukienda usipofanya hii movie na kugunya, maana kugunya yani siongei na wewe. Nikamwambia bro, siwezi kuondoka na ni movie ni kali. Na ukitaka kujua uone nilivyofanya humu ndani, angalia hii movie na mnunue, mtunge mkono wa Tanzania.
Support.
Unajua kusapotiana kwa kujuana sio kuzuri. Pendeni vipaji. Kaka zangu wanafanya kazi nzuri, stories zimeandikwa vizuri, mpaka mwenyewe nikatamani nisiende Ulaya, lakini nikaenda. Lakini ananiambia mdogo wangu movie imetoka, njoo. Nimerudi Tanzania jana usiku. Leo balaa hili hapa. Ni kweli jamani, kazi mpya yenyewe nitashiriki kwa sababu ni kweli balaa ni zito.
Tunajiandaa na kazi nyingine ya hatari. Hasa huyu Bonsina kashazungumza, ni kijana kafanya balaa kubwa sana.
Bonsina anasema.
Kuna mwenzetu mwingine anaitwa, huyu ni mkongwe naye, ni mtu ambaye anatusupport sana sana, Mzee Mpondi, kwenye movie za kutisha, za kichawi, za nini. Huyu ni faza yetu ambaye yeye yani yeye ndio anatuokoa yani kwenye majukwaa mengi yani.
Faza kabisa dadi kabisa dadi huyo. Mzee wetu bwana.
Maisha yako mzee wangu, na angalia maajabu uliyofanya humo ndani. Kama na lolote zungumza kwa Tanzania.
Hamna taabu, ni vijana wangu hawa. Mimi mtu mzima sasa hivi nishakuwa mzee, lakini sio mzee wa kutupwa, hapana. Na uwezo mkubwa wa kufanya chochote. Muda akinisogeza kwenye namna gani naweza kajaribu vile vile na mambo yakaendelea. Na hiyo kitu alicholeta hicho, najua mdogo wangu mimi nimo.
Jicho ya balaa, ya balaa.
Kwa hiyo humu anataka iangalie hii aone, acha uchawi. Kuna vitu vingine vinafanywa humu mbali ya uchawi. Nashukuru sana.
Umeua sana. Tuko pamoja kiongozi. Kuna kijana mwingine anaitwa Joka Korofi. Huyu Joka Korofi ni korofi kweli. Unataka kujua alichokifanya, tafuta hii Bodyguard Killer. Anaitwa Joka Korofi, kafanya mauaji makubwa sana humo ndani. Ni namba. Yaani sisi ni namba, yani namba chafu. Joka Korofi. Kazi nzuri mdogo wangu, kazi nzuri, kazi nzuri. Hapa sasa tunamsimamisha kijana mwingine aliyoshiriki anaitwa Mabawa. Mabawa naye kijana mdogo lakini kafanya mambo makubwa sana katika hii kazi. Kafanya balaa kubwa. Hawa ni vijana wetu ambao da hatuna cha kuwalipa, hii ni posho tu ndogo ndogo. Sasa hapa kuna kijana wetu mwingine anaitwa Bonge la Nyau, yani Nyau sio bonge la nyau la msanii anaoimba, yani huyu Bonge la Nyau ni paka kweli. Huyu sio masiara, kafanya balaa kubwa. Huyu ni Bonge la Nyau. Tunashukuru sana ndugu yetu kwa ulichokifanya humu ndani. Kibashi chako kidogo hicho na kazi yako.
Ya, mimi nashukuru. Kikubwa nasema kwenu wa Tanzania, tumuunge mkono Mudi na Bwana Buda hapa Hans wa leo, kazi iko poa sana, tujumuike kwa pamoja kuitizama Bodyguard Killer.
Asante sana. Aya, kijana mwingine ni kijana mmoja wa Kariakoo anaitwa Faridi. Mwenyewe ni simu.
Tena.
Faridi ni mtoto naye anafanya vizuri katika kazi yetu. Ukimpigia simu muda wote anakuja. Kitu chako hicho hapo. Hawa ndio walioshiriki kwenye Bodyguard Killer, lakini vile vile kuna wenzetu ambao tulioandaa leo, kuanzia leo, kesho tunaingia tena kambini. Na tushawafanyia tayari interview zetu ambazo tunajua tumelizisha, ambao tutajua kufanya balaa, ambao tutakaoita mmoja kabisa anaitwa Mr. Trump, Eddie Shobo, huyu ni kiongozi wetu sisi.
Mr. Pump, Mr.
Mr. Pampo kwenye mambo yetu mengi.
Pump, Mr. Pump, Sota, Mr. Pump.
Mimi nashukuru sana kwa ndugu zangu Buda na Mudi
Mudi Mnyama hapa.
Mnyama mkali.
Mnyama na Ansi wa leo. Ansi wa leo ni mtu mkubwa kwa sasa.
Yes.
Tunamchukulia poa, lakini ni mashine kwa sababu zaidi ya movie tatu za Mudi alizofanya Mudi Mnyama, ya kwanza ikiitwa Nipe Namba nilikuwepo kwenye movie ile kama boss.
Sawa. Yeah.
Ile movie nimeipenda na watu wengine wameikubali mtaani.
Sasa.
Kwa nashukuru sana kwa sababu mawazo aliyonayo Mudi mdogo wangu ndio mawazo nilikuwa nayo kucheza movie. Na movie ya kwanza ambayo nilijaribu nilikuwa kwenye misukosuko. Ndio movie yangu ya kwanza. Movie ya pili nimekutana na Mudi, ndugu yangu wa damu. Kwa hiyo nadhani movie ya tatu hii
Ni balaa.
nisiongee, itakuwa balaa sana.
Najua una hasira kiasi gani.
Na hasira ila sasa mtaona kwenye movie.
Soja.
Nashukuru sana Tanzania wenzangu.
Naitwa Soja.
Aya, kuna mwingine hapa ni kiongozi wetu naye ni director mkubwa sana, anaitwa Soja T Ninja.
Soja T Ninja.
Huyu ni kaka yetu naye vile vile anakuja kuchukua bahasha yake kwa kile anachokifanya. Soja tunamkubali sana, ni anatuongoza.
Soja T.
Ni mkubwa na anatuongoza vizuri.
Na kama mlikuwa mjui tu ana undugu na nani na Lucky Dube huyu jamaa.
Huyu ndugu yake Dube.
Lucky Dube huyu jamaa ni ndugu yake kama mlikuwa mjui. Sione rasta kaya kama pambo hizi.
Huyu ni Soja, hii ni bahasha yake, analeta kuongea lolote kwa Tanzania kwa kile anachofanya. Hii ni bahasha yake, ni posho kidogo ndugu yangu, ugali wa kula, na hii ndio kazi yako uliyofanya, umefanya balaa kubwa sana. Tunatarajia kufanya mengi. Kesho tunaingia tena location, unaweza kuambia nini wa Tanzania? Kesho tumepania kitu kikubwa sana kama nilivyokuambia.
Bwana, kwanza shukrani sana kwa kampani kubwa ya ndugu zangu akina Mudi Mnyama na Buda Mkaksi. Mungu awabariki sana kwa hichi ambacho wamekitoa, ni kitu tofauti. Alafu cha pili, hii kazi ni kubwa, hii ni kazi ni kubwa. Tanzania naomba muipokee kwa hali na mali, na kazi ambazo zinakuja ni kali zaidi. Yeah, mimi nawaamini hawa jamaa wanafanya vitu vikubwa kutokana na combination yao ambayo wameiandaa. Mungu awabariki sana, tuko pamoja maneja wangu.
Huyu ndugu yetu naye ni mwalimu wetu wa ngumi katika gym, Honest Gym.
Ambao kwenye movie atapania.
Tumeanza naye zamani sana na movie ambayo hii inaokuja ni anaonesha bara lake.
Ambayo anakuja lazima acheze.
Katikati alisafiri kwa sababu kikazi.
Mambo mengi.
Anaitwa Bwana David. David, shika tu kibahasha hichi, kesho tutakupigia simu muda wowote au kesho kutwa basi we umeingia.
Huyo ni mzee wa kickboxer.
Tunaelewa kazi yako unayoifanya.
Teke linaruka kama dame.
Nashukuru sana, tuko pamoja, nadhani tutashirikiana na tunategemea kutoa vitu vizuri zaidi. Tutakachokifanya sasa hivi ni zaidi ya kilichopita. Mungu atusaidie.
Asante sana. Tuko pamoja kaka.
Ansi wa leo sasa director.
Mimi nafikiri director yeye atazungumza naye bahasha yake, sisi tutapatia kwa muda wake, ili kwa wasanii tu kwanza. Bahasha director ipo na bado bahasha nyingine zimebakia, na maana mfungu bado lipo. Na kazi tutakotufanya ni kubwa. Tutakatomaliza tunashukuru sana. Hasa una lolote la kuzungumza?
Mimi kama walivyotangulia kusema hapa ndugu zangu, kikubwa ni support. Tunahitaji sana support kutoka kwenu wananchi na kwa waandishi pia. Kama hivi mnatusupport, mnakuja kama hivi tunafarijika na sisi wenyewe pia tunapata moyo wa kuendelea kufanya vitu vizuri, kwamba huu ni mwanzo, kati pia mwisho unakuja, yani kwamba bado hatujafikia kile ambacho tulichokuwa tunakitaka kukifanya, kwa maana kadri siku zinapozidi kwenda kwamba tunazidi kusogea kwenye malengo yetu, umeona. Kwa hiyo kikubwa ni support, mkitusupport na uhakika tunaweza kufanya vitu vizuri zaidi. Ni hayo.
Ambaye nafikiri tumemaliza, tunashukuru sana. Buda Mkasi na cha kuongea?
Mimi cha kujazia tu hapo ni kwamba mimi nadhani Watanzania watusapoti mimi mnyama mkali pia na crew nzima ambayo tutakuwa tunafanya nao kazi, na hii kazi ambayo inakuja ni kazi ambayo siwezi kuizungumza kwa kweli, kwa sababu kwanza nimemiss kukaa mbele ya kamera, na nikikaa mbele ya kamera balaa langu linajulikana.
Akili inabadilika.
Kama ukitaka kujua balaa langu, chukua Bodyguard Killer au kaangalia Street Box, utajua nimefanya nini, au sio bwana? Mimi huwa nabadilika yani, afu sitabiriki. Buda Mkaksi aka Mtukutu.
Pacha, unasemaje Pacha? Kweli kabisa. Haya. Basi nafikiri tumemaliza, tunashukuru sana ndugu zetu kwa kuja. Media zote tunawashukuru sana, tuko pamoja.
Asanteni sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.